Jambo la kwanza, ningependa niwashukuru sana kwa kukuja hapa siku ya leo. Vijana, nataka mnisikize tu kidogo tu tafadhali, nimeshaona kila mtu. So jambo la kwanza ni kuwashukuru kwa kuja hapa siku ya leo, na jambo la pili, siku ya leo nimekuja hapa kwa sababu ya kuwapatia bursary forms. Kisha nitachukua time kidogo sana nirudi na bursary checks. Sio itakuwa ni sawa? So, jambo nyingine ningependa niwaombe, mimi ni mnikubalie niwapange kabisa hapa ili nikishawapanga, ili kila mtu atoke hapa na furaha, si ndio? Asanteni. La muhimu, asanteni. Asanteni sana. Yaani hamtaki nibaki hapa Embakasi? Hapa Sowe, hapa ndio nyumbani kwangu sana, kwa sababu mimi pia ni vota wa hapa Sowe. Sasa nataka niwaelezee kidogo tu, alafu tuendelee, alafu niwaambie venye tutapanga kazi, si ndio? Sasa kitu ya kwanza, mimi niko hapa kwa sababu ya elimu, si ndio? Mimi najua tunateseka sana, tuko kwa hii jua siku ya leo kwa sababu hatuna uwezo, hatuna karo ya shule. Hawa vijana wetu wanaamka asubuhi, wanaenda kuendesha bodaboda, wengine wanaenda mjengo ili wapate kodi ya nyumba, ili wapate karo ya shule. Wamama wetu wanaenda kuuza mboga, wengine wanauza chang'aa jinsi ambavyo mamangu aliuza, wengine wanaoshea watu manguo ili wapate karo ya shule, kodi ya nyumba na pesa ya matibabu. Na mimi nawaelezea hata wababa wangu wanaenda kwenye jua kali, wanaamka asubuhi wanaenda jua kali wapate riziki ya kila siku, na wakiamka asubuhi wanapoenda kutafuta pesa ya kukula, pesa ya karo ya shule, saa zingine mnarudi nyumbani bila chochote. Lakini mimi nawaomba msi lose hope, msi lose hope. Mimi najua huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunamuomba siku moja. Asante. Asante. Vijana ra. Mimi najua siku moja huyu Mwenyezi Mungu atakusaidia utoke kwenye hii jua. Atasaidia huyo mtoto wako. Najua vizuri. Siku moja huyo mtoto wako ambaye unamshughulikia atakutoa kwenye matope. Siku moja wewe kama youth, mimi nikikuangalia mimi najiona, na nikijiangalia na kuona hakuna tofauti ya babu na wewe. Kama babu anaweza kuwa mjumbe, hata wewe kijana, wewe ni mtu very useful kwa hii maisha. Kwa wamama wetu, kama Babu Owino amefika hii kiwango, kijana wako anaweza kuwa mwanabiashara, anaweza kuwa mwalimu, anaweza kuwa daktari, anaweza kuwa kiongozi, anaweza kuwa mtu wa maana sana kwa hii maisha. So mimi nawaomba kwa unyenyekevu, mimi najua umuhimu wa hii shule. Si kila mtu anaweza faulu kwa njia ya shule, lakini tujaribie watoto wetu ambao wako shule waende shuleni. Kila mtu amekuwa gifted tofauti tofauti, kila mtu ako na talanta tofauti tofauti, lakini tushikane tu, tukutane juu kwa juu na tuende mbele pamoja. Mimi naona tunaweza saidiana na tusaidiane ili tufike wapi? Mbele. Na mimi nawaambia siku ya leo mimi nawaambia mambo ya siasa tuna vita mingi sana. Nyinyi ni watu wangu. Mimi sina marafiki huko nje. Marafiki wangu wote ni nyinyi ambao mko hapa. Mimi nikitoka kule nje Tunawindwa kama wanyama. Wengine wanatumwa na mabunduki watutafute, wengine wanatumwa watunyanyase, lakini so long as tunapigania haki ya wananchi, tutazidi kupigania haki ya wananchi. Mimi najua wananchi wana shida sana, gharama ya maisha iko juu, ushuru iko juu, kazi haiko, kisha tunaambiwa tu fuata hivi na tufuate. Hatutafuata hivyo kama wananchi hawezi saidika kimaisha. Wangapi wananikubalia nimenyane na hawa watu hapa? Mimi nitawaambia, mimi najua hata babu, asante sana, asante sana. Hata babu akibaki peke yake, lakini babu na Mwenyezi Mungu is the majority, si ni kweli? Najua siku moja, na mimi huwa nawaambia watu wangu wa Soweto, familia zenyu ni familia zangu, familia yangu ni familia yenu. Mahali nitaenda mtaenda, na mahali mtaenda mimi nitaenda. Siku moja tumekuwa hapa Embakasi, siku moja nitawaita City Hall nyinyi wote tufanye kazi huko. Na tena siku moja, na tena siku moja, tena siku moja nitawaita State House kule tukae pamoja. Na huwa ninawaambia vijana ria, wamama ha, warembo wazee kibim. Huwa nawaambia kila siku that siku moja mtakuja State House kufanya nini? Kufanya nini?